Ningependa niseme tu kwamba tumekuja hapa ya kuangalia na kuthibitisha utekelezaji wa maagizo ya Mheshimiwa Rais. Leo ziara yetu ni kuhakikisha tumetekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais katika aliyotoa katika mkoa wa Dar es Salaam. Sasa kwa eneo hili niseme tu kwamba ninafarijika na ninawapongeza kufikia hatua hii, kwa sababu kulikuwa kuna mgogoro hapa na ulikuwa ni changamoto kubwa eneo hili la kilomita 2 ambapo ikamlazimu Mheshimiwa Rais kutoa maagizo ikamilike. Kwa hiyo nawapongeza kwanza kwamba imekamilisha ndani ya muda ambao mlikubaliana baada ya kuongezwa ule kwa kupata makubaliano. Lakini pili, mradi huu umekamilika kwa gharama ambazo ziko ndani ya mkataba. Kwa hiyo niwapongeze sana. Na lingine, nichukua nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kazi nzuri kubwa anayotufanyia Watanzania, anatupenda sana na sisi wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam tunamshukuru sana. Na amesema kwamba anataka Tanzania iwe kama Ulaya. Mnaona eneo hili, eneo hili linalingana au kuzidi nchi nyingine za Ulaya. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayoifanya. Lakini wapongeze pia kwamba mnafanya utaratibu wa kuweka taa. Lazima eneo hili liwe na taa kwa ajili ya kuondoa giza. Na hili mnalifanya kwa initiative yenu wenyewe. Na mmesema hapa kwamba ameniambia mtaalamu kwamba mna kipindi cha kile cha kuangalia kwa muda wa miaka 2. Tuwe makini sana na kipindi hicho, kwa sababu baada ya kipindi hicho mkandarasi hatakuwa na wajibu tena wa marekebisho. Tuangalie kwamba maeneo gani hatataka marekebisho. Tunaamini wataalamu wetu, Mheshimiwa Rais anaamini wataalamu wetu, tusimwangushe. Alama zote ambazo zinatakiwa kuweka ziwekwe, na ukiangalia kuanzia daraja lenyewe mpaka hapa, hata tukipata wageni kutoka nje wanakuja eneo hili kama sehemu ya excursion, kufarijika na kuburudika. Ukienda nchi nyingine, nafahamu kama ukienda Malaysia na nchi nyingine wanawapeleka kati ya vitu ambao ni vivutio. Sasa tuna vivutio vingi zaidi, lakini kwa mkoa wa Dar es Salaam, kwa utalii wa ndani ambao tunafanya unasimamiwa na jiji, hii itakuwa ni sehemu ambayo tunaleta watalii hapa na inasaidia kuongeza kipato chetu katika serikali ya Tanzania. Kwa hiyo nawashukuru sana mkurugenzi, linapendeza, mmeanza kupanda maua hapa na majani, ni vizuri. Lazima Tanzania iwe ya kijani, lazima Dar es Salaam iwe ya kijani. Swala la ulinzi wa daraja letu pale naona, lakini mwambie wananchi, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tuambie hili daraja lao, kwa mambo yanayofanywa hapa waliangalie daraja hili, na kwa bahati nzuri waliona kero na mateso makubwa yaliyokuwa yanawapata. Kwa hiyo wasifanye uharibifu. Hatuhitaji kutumia vyombo vya serikali ambavyo vina majukumu mengine ya kufanya kwa ajili ya kulinda eneo hili. Wananchi wenyewe wawe walinzi wa eneo hili. Baada ya kusema, nawashukuruni sana, nawapongeza sana mkurugenzi kwa kazi nzuri, wewe na timu yako TANROADS, uje hapa tufikishie salamu zetu kwa mzee Mfugale wa mkoa, Bwana Ngusa. Mmefanya kazi nzuri, tumefarijika, na hata mheshimiwa akija hapa kwa kweli atafarijika sana. Nawashukuruni.
Asante.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa, na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.